Wabunge wote tuliopo hapa tuna matatizo kwenye majimbo yetu. Tuna shida ya maji, tunadai mabarabara, tunadai simu mawasiliano. Hakuna mbunge hata umoja hapa hana shida kwenye jimbo lake. Hatuna mabarabara kabisa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, serikali lazima ijipange kukusanya kodi kwa kila mtu bila kuonea huruma. Hii makampuni ya simu mara moja yajiunge na Dar es Salaam Stock Exchange mara moja, tuwadhibiti. Vile vile Mheshimiwa Naibu Spika, tulipe kodi kwa wafuga kuku, wafuga ng'ombe, basikeli. Kama zamani walikuwa wanadai basikeli, paka mbwa alikuwa analipiwa kodi. Nashangaa siku hizi hamna cha kodi. Kila kitu kodi. Bila kodi hatuwezi kwenda. Hizi hela za wazungu zinazokuja hapa ni kodi yao. Hata vyama vya siasa vinavyovuta ruzuku vikatwe kodi. Vyama vya siasa na vyenyewe vikate kodi. Haiwezekani vinapata ruzuku ya serikali, vinachukua moja kwa moja, vyama vya siasa vinanufaika bila kukatwa kodi, na vyenyewe vikatwe kodi mara moja. Wakati wa mkoloni tulikuwa na mikoa 9 na barabara zilikuwa mbovu ajabu katika nchi hii. Leo tunakuwa tunaongeza mikoa, kuongeza watendaji, kuongeza kile, tunaongeza shida kwa serikali. Imekuwa nakama. Kila mtu anadai mkoa, kila mtu anadai jimbo, kila mtu anadai kila kitu. Wakati serikali yenyewe tunataka matumizi yaende kwa wakati, tunataka mabarabara sisi, hatutaki mikoa kuwa mingi. Leo natoka hapa mimi nakwenda Mbeya kwa masaa 8. Zamani Mbeya huioni labda siku 3. Hapa na hapa mkoa, hapa na hapa jimbo. Serikali ipitie upya majimbo yaliyopo katika nchi hii, ipitie upya, vigezo vitumike. Sio mimi nilikuwa mkubwa, mkuu, mimi ndio waziri mkuu au mimi ndio rais, nagawa majimbo ninavyotaka. Mkoa wangu napata majimbo. Kilimanjaro leo majimbo 11, majimbo 9. Tanga majimbo 11. Ndugu zangu, hatuendi hivyo. Mikoa mingine majimbo 5 kama Rukwa. Magharama haya, Mheshimiwa Naibu Spika, lazima tupitie upya. Tubane hela za serikali. Tumekuwa na utitiri wa majimbo. Tunagawa majimbo kutokana na vigezo. Mimi nimetoka huku nagawa majimbo ninavyotaka, nagawa halmashauri ninavyotaka. Tunaongeza gharama ya nini? Tuende kwa vigezo. Kila tuende kwa vigezo tupate haki sawa kwa kila mtu. Haiwezekani mkoa mmoja idadi ya watu wale wale majimbo 11. Mikoa mingine kama nchi ya Burundi mikoa 5. Haiji. Gharama za nini? Lazima tuende kwa wakati. Hatuwezi kudekeshana hapa, hatuwezi kubembelezana. Majimbo ende kwa vigezo. Tanga leo, Tanga au Kilimanjaro inaingia mara mbili kwa mkoa wa Rukwa. Na tabishi hapa. Twende kwa vigezo. Vigezo gani? Mimi nasema ukweli. Hatuna barabara, tuna chochote. Tubane hela za serikali, twende kwa vigezo. Kila mtu alipe kodi. Hawa wanatembeza mali barabarani na wenyewe walipe kodi. Wengine wanatembea na mali kuliko mwenye maduka. Leo mama muuza nyanya analipa kila siku shilingi 500 sokoni. Kila siku shilingi 500. Kwa mwezi analipa shilingi 15,000. Wewe unatembea. Mtu ana ng'ombe 300,000, ana ng'ombe 30,000, halipi kodi. Nazungumza kila siku hapa. Mifugo ilipe kodi. Kwa nini hamleti mifugo? Nyie mmechukua nini property tax ya manyumba ndugu zangu. Basi halmashauri wapeni wadai kodi za mifugo.